Leo tuko hapa na Itracom na magereza ambao wanatuonyesha kuwa mabadiliko ni lazima. Kila siku kuna hatua mpya ya maendeleo, lakini sisi tunachagua kubaki tulipo au kubaki nyuma. Tumeshuhudia hapa mbegu nafikiri inaitwa DK 9089 ambavyo imetoa mahindi pale, na mimi nilipokuwa naangalia, bahati nzuri mimi natokea kanda ya nyanda za juu kwa ambako sisi kilimo kwetu ni jadi na hasa mahindi. Kwa hiyo nikawa nashangaa naona mahindi ambayo yanafanana na kule kwetu ambako sijazoea kuyaona Dodoma. Lakini nikaona hapa nimeona mahindi makubwa, mahindi imara na ni mazito kwa kweli, kwa sababu nilifungua moja nikalishika nione uzito wake. Sasa huwa tunaangalia mbegu zimejaa kiasi gani. Mbegu zimejaa, zimeshikana, lakini lile hindi ni zito. Kwa hiyo hapa tumejifunza kwa kumbe inawezekana na inawezekana mbolea ya fomu pandia na mbolea ya fomu kuzia ilivyotumika vizuri kwenye shamba hili dogo na kutoa mahindi ambayo kwa Dodoma hatujazoea kuyaona. Na mimi nilihamasika, nafikiri niliwaambia wenzangu pale, hasa walipotaja milioni 6, nikaona hii hela mbona ni kubwa sana. Tuambia pale tu kwenye eka moja mtu akilima akipata mahindi kama hayo, akiuza mahindi mabichi anapata milioni 6. Kwa sababu kila hindi linazaa, hakuna hindi ambalo halina muhindi pale. Sasa ni haraka haraka nikachanganya mahindi ya kawaida tukilima gunia tatu mtu anapata 150,000, sio? Kwa bei ya 500 kwa kilo. Gunia 10 anapata 500,000. Hapo tuliambiwa milioni 6. Kwa hesabu za kitaalamu ambazo sio za uchawi wala sio za kuota, ni hesabu za kitaalamu. Sasa ukiona bado unasikia maneno mazuri kama haya, alafu unakaa kuwa kati ya washangaaji badala ya kuwa watu wanaochukua hatua, lazima litakuwa kuna tatizo jingine. Sihitaji shamba, huhitaji shamba kubwa ili kulima. Unahitaji shamba dogo ambalo utawekeza teknolojia ya kisasa na utaalamu ili upate tija. Hiyo ndio mwelekeo tunapoenda, hasa sasa ambapo kwanza ardhi yenyewe haiongezeki, tunaanza kuwa na mgombaniano wa ardhi, lakini pia unapoteza nguvu nyingi kutunza eka 10, kumbe kitu ambacho ungepanda kwa eka 10 unaweza ukakipata kwenye eka 2. Siku moja pia nilikuwa Kondoa, nikawa nahamasisha juu ya matumizi ya mbolea. Nilipowauliza wananchi wakasema mbolea inaharibu udongo. Nikamwambia kwanza sasa hivi kabla haujaharibika napata gunia ngapi kwa heka? Akasema gunia 2. Nikasema sasa udongo si ulishaharibikaga wenyewe kabla haujaharibiwa na mbolea. Yaani wenyewe udongo umeshaharibika. Sasa wewe unasema mbolea itaharibu udongo. Nimeona kuwa kuna udhaifu mkubwa wa uelewa kati ya wananchi wetu. Wana Dodoma, kiwanda hiki cha Itracom kipo katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwanza kimeajiri vijana wetu pale, utaona wako mchanganyiko, lakini ukienda utakuta wana Dodoma ni wengi kuliko makundi mengine ya watu. Kiwanda hiki kinalipa kodi Dodoma. Mwaka juzi tumefanya utafiti wa kujua pato la mwananchi wa Dodoma na pato la mkoa wa Dodoma. Ikaonekana pato la mkoa wa Dodoma linapanda kila mwaka. Sasa watu wanauliza inakuwaje au pato la mwananchi linakuwaje kubwa linaongezeka? Ndio haya mambo, kwa huyu analipia kodi Dodoma. Kwa hiyo tukipiga hesabu kule mapato tunayochangia kugawa kwa wananchi wetu, tunaonekana sisi tunakuwa. Kwa Itracom ana mchango mkubwa pia katika kukuza pato la mkoa wa Dodoma. Lakini wametupunguzia safari. Baada ya kwenda kuipata mbolea mbali, unaenda hapa, nimeambiwa kama kilomita 30 nafikiri kutoka hapa kwa jiografia, unafika Itracom, unapata mbolea yako, ni karibu, wala uhitaji kuuliza mbali. Ukiwa na maswali unaenda tu hapo unauliza, nimeona hiki nifanyaje, unapewa ufafanuzi. Na niliambiwa hata hawa Itracom wana maafisa kilimo ambao kwa sababu ya ukaribu wao na eneo la Dodoma, ukiwaomba kwa naomba aje hapa bai atuelekeze vizuri, anakuja, ni karibu. Tunayo fursa kubwa ya kufaidika na kiwanda hiki kuliko mtu mwingine yoyote. Lakini tumeambiwa pia tunafanya biashara ya mbolea. Wa kwanza ambao mbolea inanunuliwa ni wananchi wa Dodoma.
Kwa sababu hata wao wanataka kupunguza gharama. Ukiona wanaenda mikoa mingine, jua kiasi wanachokitaka.